Talanta ni ya Mungu, maono ni ya Mungu. Kitu cha Mungu hakiwezi kukufa na nguvu ya mutu.
Kweli kabisa.
Hey. Mtu hawezi kuiua talanta,
Hawezi kuiua talanta ya Mungu.
mtu hawezi kuiua talanta.
Hawezi kuiua talanta ya Mungu.
Mungu alichukua talanta yake akaweka kwa Sauli, naye Sauli akataka kuiangamiza talanta ya Mungu. Mungu alitoa talanta yake akaweza kupeleka kwa Daudi, na Sauli akakufa akiwa peke yake. Ukitaka kuua talanta ya Mungu, hata wewe mwenyewe hauwezi. Ukitaka kuua talanta, Mungu atachukua talanta yake nawe ufe mwenyewe. Kama mwenyewe huwezi kuiua, sembuse huyo jirani yako mchawi, naye atafanya nini? Hakuna. Kama mwenyewe huwezi kuiua, sembuse huyo jirani yako mchawi, naye atafanya nini?
Hana la kufanya.
Mtu hawezi kuiua talanta,
Hawezi kuiua talanta ya Mungu.
Mtu hawezi kuiua talanta,
Hawezi kuiua talanta ya Mungu.
Kuna mmoja tu aliyeponea chupuchupu, anaitwa Yona. Mungu alimwambia enda Ninawi, naye anaenda Tarshishi. Karibu Mungu ammaliza akiwa ndani ya merikebu. Lakini Mungu akamnusuru, akamuweka ndani ya samaki, naye akajikuta ameingia Ninawi anahubiri Injili. Mtu hawezi kuyaua maono,
Hawezi kuyaua maono ya Mungu.
Mtu hawezi kuyaua maono,
Hawezi kuyaua maono ya Mungu.
Kuna mmoja tu hapa duniani anayeangamiza maono. Nataka umjue jina. Kuna mmoja tu hapa duniani anayeangamiza maono. Nataka umjue jina. Wengine wanasema eti ni shetani, lakini huyo haitwi shetani. Jina lake ni dhambi. Kweli. Wengine wanasema eti ni shetani, lakini huyo haitwi shetani. Jina lake ni dhambi.
Ni dhambi.
Maandiko yanasema sumu ya kifo imejificha kwa dhambi. Bila dhambi kifo hakina sumu ya kumuua mutu. Kwa hivyo dhambi inakaa kama chapati, chapati tamu, na kumbe imebeba sumu ya kifo. Mtu akihisi njaa na aone chapati na akose kukula chapati, hataweza kupata nguvu. Lakini mtu akiwa na njaa na aone chapati na aikule, atapata nguvu na hatajua imetoka wapi. Hivyo ndivyo ilivyo. Dhambi inakaa kama chapati, lakini sumu ya kifo imejificha ndani. Ukifanya dhambi na unapata kifo, imepata sumu ya kukumaliza. Mtu hawezi kuyaua maono,
Hawezi kuyaua maono ya Mungu.
Mtu hawezi kuyaua maono,
Hawezi kuyaua maono ya Mungu.
Enyi wachawi munapambana nini? Talanta yangu yalindwa na mwenyewe aliyenipa, ana nguvu nyingi sana. Enyi wakanga munapambana nini? Talanta yangu yalindwa na mwenyewe aliyenipa, ana nguvu nyingi sana.
Achana na mimi.
Mtu hawezi kuyaua maono,
Hawezi kuyaua maono ya Mungu.
Mtu hawezi kuyaua maono,
Hawezi kuyaua maono ya Mungu.
Dhambi ndiyo mtu pekee anaweza kuua maono ya mtu. Ndiyo maana Yusufu alipokuwa katika nyumba ya Potifa alitoroka dhambi, maana alijua ya kwamba ndugu zake na maadui hawezi kuua maono yake, lakini dhambi ndiyo ingeua maono yake.
Naye akatoka mbio kutoroka adui anayeitwa dhambi. Rumba ya Yesu. Hey. Sikia ufunuo wa rumba ya Yesu. Enyi wahubiri, wacha waziwazi, hiyo talanta yalindwa na mwenyewe aliyewapa, ana nguvu nyingi sana. Hey. Enyi waimbaji, wacha waziwazi, hiyo talanta yalindwa na mwenyewe aliyewapa, ana nguvu nyingi sana. Mtu hawezi kuyaua maono,
Hawezi kuyaua maono ya
Mtu hawezi kuyaua maono,
Hawezi kuyaua maono ya Mungu.
Rumba iliyojawa na ufunuo wa Mungu.